Asante sana kwa kuendelea tu kutufuatilia kwenye channel yetu ya Global TV Online. Kuna kitu kizuri sana ambacho siku ya leo kupitia Global TV Online nahitaji kushare na wewe ambaye unatufuatilia kila siku kwenye channel yetu. Inawezekana kuna vitu ambavyo unakumbana navyo, changamoto ya kujua mahali gani sahihi kwenda kupata kitu kilicho bora. Unajua sasa hivi kuna tabia ambayo tuko nayo na tunaipenda ya kudesign mavazi yetu, kudesign vitambulisho vya kazini ambavyo vinaweza vikawa katika ule mpango ambao hata ukikiangalia mwenyewe unakienjoy. Tupo na Jungle Design ambao hawa sasa ndio wataalamu wa masuala yote hapa mjini kwa maana ya kudesign vitambulisho, kudesign ndala, kudesign vikombe, kila kitu ambacho nakifahamu ambacho nahitaji kufanyiwa designing, basi Jungle Design ndio wanahusika. Sitaki kuzungumza mengi kwa sababu niko naye hapa pamoja kiongozi, lakini pembeni yake yuko na balozi wake wa Jungle Design, nafahamu anaitwa DULLY VANNY. So utapiga naye story kuhusiana na kile ambacho wamekuja nacho hapa. Bana brother, mambo vipi?
Poa poa, habari kwako?
Shwari, uko poa?
Tuko poa, habari za.
Shwari. Watazamaji wanataka kufahamu kwanza kwa majina.
Mimi naitwa Amin Nusrat, najulikana kwa jina kidogo la Jungle Design. Ni director wa Jungle Design.
Okay. Hebu tuambie Jungle Design nini ambacho mnafanya?
Jungle Design tuna print vitu vingi na vitu vingi zaidi tuna print hapa Tanzania au Dar es Salaam. Watu wanafanya, lakini tunazidiana kwa quality na designing.
Experience yenu ni ya muda gani kufanya hii kazi ambayo mnaifanya?
Kwa kweli ndo kwanza tumeanza, lakini naona inaenda kidogo, nashukuru napata watu wanataka kazi zangu kufanya.
Okay. Jungle Design, mbali na mimi nimeona hapa kuna vikombe, kuna ndala, nini kingine ambacho huwa mna design pamoja ili mtu aweze kufahamu?
Tunafanya kama hivi vikombe, ndara, mifuko, flyers, business card, design za aluminium, sio za kawaida za karatasi, vitambulisho, tunateza tags, tunafanya juice mugs.
Okay.
Yeah.
Na okay, na logo ama kitu ambacho nataka kukidesign ambaye analeta mwenyewe ama nyinyi pia mnayo huduma?
Sisi pia tunayo facility tena, akiwa kama mteja wetu, tukiongea naye tunamfanyia designing bure, alafu anatupa kazi tena, wenyewe tunamfanyia kazi.
Okay.
Ila akitaka tu design anatupa jina lake, tunamfanyia graphics, tunampa design yake kwa PDF, anatulipa kiasi fulani basi. Lakini wengi saizi tuliowapata hawajui maana ya designing, wanakupa tu jina la kampuni, tunaanza kuwafanyia kazi zao na wanashukuru na tunaendelea nao.
Okay. Nataka kufahamu upatikanaji wa Jungle Design kwa maeneo mengine tofauti na Dar es Salaam ukoje?
Kuna watu wametupigia simu wanataka kuwa na wao kusupply au kuuza vitu vyetu, tumewakubalia, lakini bado hatujakaa nao kuongea nao. Tunataka tukae chini tuongee na viongozi. Tuna balozi wangu hapa yuko ambaye ndo mratibu, yeye alikuwa kwenye hii kazi ya sanaa muda mrefu. Tukiongea naye tutakamilisha, tutawapa nafasi, tutawapa fursa, kwa sababu tunataka tupanue ili wigo liende mbali.
Okay. Dully, mambo vipi?
No. Poa poa.
Shwari.
Shwari sana.
Bana wewe jamaa kila sehemu wewe upo. Yaani una harakati zinakuwa nyingi sana kwenye masuala ya kibiashara. Nini mimi nataka nifahamu siri nini hasa unapata ma endorsement ya kutosha namna hii?
Kikubwa ni kufanya kazi nzuri na kufanya kazi kwa bidii. Unajua unapofanya kazi nzuri watu wanaona, na watu wakishaona basi vitu vingi vinakuja. Kufanya kazi nzuri, kufanya kazi kwa bidii, lakini vile vile kujua watu wanataka nini. Hicho ndo kikubwa.
Hawa Jungle Design naona tayari wamesha kuprintia kikombe chako hapo. Hebu kishike.
Hapa bana, vitu vingi hapa, kuna kikombe, DULLY VANNY King mwenyewe, makava ya simu, pia tuna ndala hii, pia tuna mfuko hivi.
Naona kimeandikwa lakini pia okay.
Basi kwa sababu watu wengi nao bana, Mama Chogo tunataka bidhaa zako, basi soon na nyie mtaanza kujipatia vitu kama hivi.
Hebu atangazie kwa ile style ya Mama Chogo ile.
Jamani, jamani, jiji limevamiwa, jiji limepata watu ninavyokuambia. Sasa hivi haina haja ya kusumbuka, sijui katumia kitu cha Rihanna. Sasa hivi kila kitu unaweka uso wako, hadi nguo za ndani ukitaka unaweka uso wako. Umeona kama hivi kikombe hiki ninachokwambia, haina haja tena utumie sijui kikombe cha mtu sura kama mbuzi, unaweka uso wako mwenyewe. Ukitaka mifuko tena ya kuendea sijui sokoni, sijui madukani, unajipatia vitu ambavyo roho inapenda ndugu yangu. Ya nini ujipe tabu wakati watu wanaotupa raha wapo Jungle Design jamani.
Yeah.
Bwana, unajua kitu ambacho mimi nafurahi sana ni kuhusiana na vile ambavyo unawasilisha maudhui yako kwa watu. Unajua imekuwa kama changamoto fulani mtu kuhisi kwamba unatumia sauti ya kike ukiwa ni mwanaume. Mimi naamini hizo nyingi sana unakutana nazo. Yeah. Anyway, kuna vitu ambavyo nahitaji tujaribu mtazamaji wa Global TV kuhusiana na kile ambacho Jungle Design wanataka kufanya. I mean, nataka kufanya nini sasa hivi hapa?
Nataka kumkaribisha chai kidogo, maana ameniambia apenda kahawa, muda kama au
Kweli.
Okay.
baada ya kula.
Okay.
Yeah, mimi situmii kahawa.
Okay.
Kwa hiyo chupa hizo nazo pia zina mnaweza mkazipiga picha yani Okay.
Picha tunazipiga kama hivyo unavyoona kitakachotokea sasa sijui kuna nini katika hiyo kikombe hapo.
Haya, sawa. Ngoja tuone.
Aya. Ha, ha. Jamani.
Bwana.
Asi maajabu ya dunia tena jamani. Ai mama Chogo jamani we. Sasa hivi vitu jamani kwengine unapata wapi zaidi ya Jungle Design? Eh? Hii ndio inaitwa Magic Cup.
Bwana.
Kikombe cha maajabu. Hichi kikombe mpaka nani malkia wa Elizabeth anatumia. Kwa sababu vitu vinabadilika vyenyewe, haina haja ya kompyuta, haina haja ya nini. Unatia vitu vya moto vya baridi, mambo yana change. Sasa raha sio raha.
Amini hivi yanabadilika kutokana na kinywaji ambacho unakiweka, lakini ama kikiisha nayo picha nayo inapotea inakuwaje?
Ndio.
Na vipi kwenye swala la kukiosha? Unajua nataka nijue mengi sana kuhusiana na hiyo design ya.
Dada, naweza kupata maji ya baridi? Naomba tuletee maji ya baridi, tuletee na kitu cha kutolea maji haya.
Sawa, ngoja
Kuna vitu tunataka kuonyesha kama hatubahatishi kazi.
sawa. Ngoja tuone mtazamaji wa Global TV.
Hii inaitwa sublimation material. Watu wengi hapa mjini wanafanya printing au screen. Tumeshazoea kufanya screen.
Okay.
Kwa mfano mfuko kama hii watu wanafanya screen. Screen inabidi ukifanya mfuko ukauweke juani. Kwa ukipata oda ya mifuko 100 au 200 inabidi uwe na uwanja wa mpira. Sisi tunafanya sublimation material, ambaye sublimation material tunatoa karatasi, tunaweka picha yako yoyote, tunakupa mfuko wako.
Sasa.
Kama unavyoona hapa tumeweka Jungle Design.
Na hicho kitu mzee sio kwamba kimeprintiwa kama ambavyo wana print wengine.
Sio kama imetoka ya na uhakika huo.
Okay.
Jungle Design tunapatikana Dar Free Market, shop number 44.
Sawa.
Ya tuko pale.
Anyway, kwa mtu ambaye sasa anatazama Global TV apate full address kwa maana ya mawasiliano, Instagram,
Tutawapa maelezo ya flyers na Global TV tunafanya nao kazi pia, tunashukuru. Global Radio, Global News, tutatoa address zetu zote in full.
Sawa sawa.
Tutaomba tutangazie wateja wetu pia wafike. Tutafanya kazi kwa uhakika ambazo tuna uhakika nazo.
Packaging yenu mnaweza kuzalisha si chini, kwa mfano kama mtu anahitaji anatoa oda kubwa sana ya kutengenezewa vikombe, si chini ya vikombe vingapi mnaweza mkamzalishia kwa maana ya kwa muda ambao anahitaji
Kwa siku tunaweza kutoa vikombe vya Magic kama hivyo 1000.
kwa siku? Okay.
Na mifuko kama hii tunaweza kutoa hata 5000 kwa siku.
DULLY, hebu zungumza kitu na watu ambao wanatamani sana kufahamu hii Jungle Design.
Naam. Unajua kikubwa hizi kazi wengi wanafanya, lakini kuna watu wanafanya zaidi ya, na watu wanaofanya zaidi ya ni Jungle Design peke yake, kwa sababu mimi pia nishawahi kutengenezewa vitu kama hivi, lakini unakuta kidogo sijui vikigusa maji unakuta tena ile quality imepungua, unakuta tena vile vitu havionyeshi kama mara ya kwanza. Kwa hiyo unapopata watu ambao wanafanya kwa ubora, kwa ubora wa milele. Unajua kikombe kama hichi bana, hichi kimepigwa na moto. Hichi hii picha kuja, yani hapo unaweza ukachuna hata na sindano mpaka kipasuke hichi kikombe, ndio unakuta kimekuwa destroyed. Hizi cover za simu, yani in short Jungle Design ni watu ambao wanajua nini wanafanya na wanafanya kazi na watu wengi kwa kuona ubora.
Somea China.
Kuna watu wengi wanafanya nao kazi wakubwa. Kwa hiyo ni hivyo tu.
Sawa, mtazamaji wa Global TV, kama unahitaji tu kuwapata Jungle Design kama ambavyo unaona hapo kwenye screen yako kwa mawasiliano pamoja na eneo waliopo, kikubwa usichelewe tu, kwa sababu kila kitu kizuri ambacho unakihitaji kuanzia kwenye nguo mpaka kwenye vyombo, kwenye mifuko, kile ambacho unakihitaji kionekane, basi Jungle Design ndio solution. Amini, kuna chochote cha kumalizia labda kwa mtazamaji kuhusiana na kile ambacho mnakifanya?
Nashukuru sana na nashukuru pia, naomba unifuatilie sana kwenye Instagram account zangu ambaye ndo tuna post kila kazi tunazofanya na watu tofauti.
Kianzia wasanii, wachezaji na watu wengi wa loko, watu wa chini kabisa mpaka wa juu tunafanya nao. Tunachukua oda zote kuanzia oda moja mpaka oda 1000 na kuendelea. Kwa hiyo tunaomba watu waendelee, wasiseme, asijisite mtu kwamba mimi na kikombe kimoja tunataka kufanya, alete tu.
Umetisha sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.